Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Maendeleo.
Huku bwana tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tutokako, huku ni amani amani, basi kama mbinguni.
Sawa. Kuna kauli ya mkuu wa Wagner, mkurugenzi wa group ya Wagner, the musician, ambaye yani kuna okay, tuseme kuna taarifa zilizopo kuwa amelalamikia maafisa wa serikali ya Urusi kuwa wanakwamisha juhudi zake katika kupigana vita kwa sababu ya uhaba wa risasi, yani risasi zinaisha, kwa kitendo kinachosababisha wale Wagner Group wengi kupoteza maisha katika uwanja wa vita.
Ndio. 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 Ndio.
Na hii taarifa sijui kama unayo au haujaipata bado.
Taarifa Mwakilembe hiyo ipo, na taarifa hizo zipo sehemu tofauti tofauti, na mimi pia nimeziona kama ulivyoziona wewe Mwakilembe, lakini kwenye vyanzo vyangu vile vyanzo vyangu vyenyewe, kwenye vyanzo vyangu vyenyewe Mwakilembe, kwenye vyanzo vyangu ambavyo mimi vinanipa taarifa moja kwa moja, sijaona mimi, sijaona popote hizo taarifa, nimeziona kwenye vyombo huko, na wengine wanasema kwamba taarifa hizo pia zimepostiwa kwenye si blog ya wapi, si blog ya wapi.
Ndio.
Hotuba ya Vladimir Putin alisema juzi ya kwamba mtu yoyote atakayejaribu kusaliti harakati, msaliti yoyote atakayejaribu kusaliti operation ya kivita nchini Ukraine, basi atakumbana na sheria kali.
Sawa.
Atakumbana na sheria kali. Cha kwanza kabisa Mwakilembe, mtu yoyote atakayejaribu kusaliti atahukumiwa miaka 10 mpaka 20 mbele. Nazungumzia makamanda, nazungumzia majenerali hawa, nazungumzia wanajeshi wa Urusi ambao wako nchini Ukraine.
Yeah.
Atakaye kuja kusaliti kambi yoyote yule, yoyote yule Mwakilembe, miaka 20, 10 mpaka 20. Na ukishamaliza kifungo chako cha miaka 20 mpaka 10, unapotoka sasa kuja mtaani, hutapewa kazi kwa miaka mingine tena 20.
Du.
Jumlisha miaka inakuwa 40 au 30. Ushazeeka, unakufa maskini kabisa, hutapewa kazi wewe na familia yako yote. Maana nyinyi watu bado mnakuwa na ile damu ya usaliti. Mwakilembe, nikukumbushe kwamba narejea kauli ya Prigozhin. Kuna watu wao Wagner, watu wao si Prigozhin amelalamika, si ameishiwa risasi. Sasa jamani, Mwakilembe, mimi nauliza hawa watu mlitaka Wagner wasiishiwe risasi?
Hapo sasa.
Mlitaka Wagner wao wasiishiwe, wao ni miungu?
Hapana.
Wasiishiwe wao ni nani? Kwani Wagner wanatembea na kiwanda? Wanatembea na kiwanda Wagner?
Hapana.
Kama Prigozhin kalalamika, kama Prigozhin nimemsikia akiongea kwa hasira, nimemsikia kuna mama Park Sharma akimchambua akiongea kwa hasira. Kwani Prigozhin kulalamika ni dhambi Mwakilembe? Sasa mimi nauliza watu Wagner, kazi ya Wagner ni ngumu, sio sawa na Simba na Yanga. Kazi ya Wagner Mwakilembe ni ngumu mno.
Sana.
Wanafanya kazi ya maisha na kifo. Ni mapambano, is the battle of life and death. Maisha na kifo. Kwa hiyo pale unapokuwa Mwakilembe, kwa nini Mwakilembe? Nataka nifafanue kidogo. Nataka nichambue kidogo kiuchambuzi sasa. Tunafanya flashback. Kwa nini Urusi aliondoa vikosi vyake Dnipro? Kuna bwana mmoja nilimuuliza kwa nini Urusi, akaniambia oh, Urusi ameshindwa vita, angalia aliondoka Kharkiv, angalia akaondoka Dnipro. Nikamuuliza unafahamu kwa nini hivi Urusi aliondoka Dnipro? Hapana, sifahamu.
Mwakilembe, turudi nyuma kidogo, tunakuja kumtambua Prigozhin, kiongozi wa Wagner, rafiki wa karibu wa Vladimir Putin kwa sasa, rafiki wa karibu. Prigozhin anafanya kazi kubwa kuliko makamanda wa Urusi.
Yes.
Vikosi vya Urusi vimeprove failure. Isingekuwa Wagner, Urusi leo angeficha wapi macho yake? Isingekuwa Wagner, Vladimir Putin angepata wapi utashi wa kuongea vile? Isingekuwa Wagner, heshima ya Urusi ingekuwa wapi? Oi, Wagner waheshimiwe.
Ndio.
Na kama kuna kamanda yoyote yule anayehujumu vita, utasikia tu, utasikia Mwakilembe muda si mrefu.
Ndio.
Amelalamika Prigozhin, amelalamika kabisa kwa sauti, amelalamika Prigozhin. Sawa Mwakilembe, utasikia tu siku sio nyingi, unasikia huyu kapinduliwa, huyu kaondolewa, kaekwa huyu, katoa huyu, kaekwa huyu, utasikia tu.
Ndio. Ndio.
Prigozhin rafiki wa Putin wa muda mrefu, wanafahamiana wale kwa vilemba. Prigozhin ni mzalendo haswa, ni mzalendo ambaye sio, yaani ni mzalendo haswa.
Kweli.
Alafu Mwakilembe, kuna watu huku wanafikiri uzalendo ni kuitukana serikali. Yaani kuna watu mwake sio na akili za wapi. Mtu upo umekaa sehemu unafikiri kuwa mzalendo. Ndio maana Magufuli alisema lazima tufundishe elimu ya uzalendo.
Ndio.
Namrejea Stephen Bantu Biko anasema kwamba we must teach our black children about the black history. Magufuli alisema hivi, fungueni shule, fundisheni historia ya Tanzania ili watu wawe wazalendo.
Ndio. Yeah.
Mtu anafikiri uzalendo eti anataka hesabu yetu Mwakilembe, Mpoki Buya, sio the Rich Voice, tuanze eti kutukana serikali. Uzalendo sio kutukana serikali. Uzalendo ni kuisaidia serikali yako, kuishauri vizuri pasina kutumia vurugu yoyote, ndio uzalendo wa nchi.
Ndio. Yes.
It is about showing the way, kuonyesha njia kwa njia njema, kwa nia njema, sio kwa maslahi ya kisiasa. Tunafikiri uzalendo ni kuandamana. Kwa hiyo ukiandamana ndio uzalendo.
Hapo.
Ukiandamana uliza wewe ndio, kwa ukiandamana wewe ndio mzalendo, umeandamana. Eti wewe ndio mzalendo sasa. Mambo ya manyang'au. Mbona zamani kwa tuandamani? Mbona zamani kwa tuandamani? Mbona wazee wetu miaka kabla wazungu wajaja, mbona kwa kuna maandamano Afrika?
Ndio.
Mbona zamani tulikuwa hatuandamani Mwakilembe? Waandamana leo.
Hapo sasa.
Nyerere alimkoti John F. Kennedy. Nyerere baba wa taifa, nimesikia anajengewa sanamu Dar es Salaam. Nimesikia Wachina wamechukua tenda ya kujenga sanamu. Lijengwe sanamu la Nyerere.
Ndio.
Lijengwe bonge la sanamu la Nyerere. Bonge la sanamu, kwa sababu kujenga masanamu ni utamaduni wetu sisi.
Yes.
Ndio maana leo hii kuna masanamu ya mafarao pale Misri. Lijengwe sanamu ya Nyerere. Kizazi kimuone Nyerere ni nani. Tumuone mzee wetu baba wa taifa yuko pale amesimama pale. Lijengwe sanamu la Nyerere.
Ndio.
Tunafikiri uzalendo ni kuandamana, si kufanyaje? Kutoa matusi watu na uzalendo Mwakilembe. Eti kukosoa serikali ndio uzalendo.
Haifai.
Umzungumzie mama vibaya ndio uzalendo. Maanake wewe unakuwa tayari wewe ni msaliti na ufae ukamatwe uwekwe ndani, kwa sababu kuna njia nyingi za ushawishi za kuongea na mama.
Ndio.
Sasa turudi Mwakilembe huko, nimeingilia mambo mengine, lakini Prigozhin ni mzalendo wa Urusi.
Yeah.
Sasa kama Urusi aliondoka Dnipro, moja ya sababu ya Urusi kuondoka Dnipro ziko mbili kubwa. Ya kwanza ilikuwa ni regrouping, ya pili ni withdrawing.
Sawa.
Sasa ulipofanya withdrawing, maana ni kwamba ilibidi Urusi aondoe kikosi cha zaidi ya wanajeshi na wahudumu 30,000 huko Dnipro, ukanda wa pili wa mto, maana Dnipro ni mto.
Yeah.
Ukanda wa pili kule, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kupeleka huduma. Yaani ili wapelekee huduma wale watu wa kule, inabidi uvuke mto Dnipro.
Ndio.
Uende ng'ambo ndio ukapelekee huduma, silaha, chakula, madaktari, nini. Ilikuwa ni ngumu mno. Na vile vile maadui walikuwa wamepata nguvu, wamesogea. Shamba Kilembe.
Sawa.
Ikabidi kwa ustaarabu, kwa uungwana, akasema ili kuepusha mauaji sio na maana, akasema turudi nyuma tujipange upya na maeneo mengine.
Ndio.
Withdrawing and regrouping.
Grouping.
Mwakilembe, Prigozhin huenda ni kweli kwamba anafanya wamepungukiwa silaha.
Yeah.
Huenda pia kwamba wanajeshi wa makamanda wanamhujumu. Kwenye vita kuna mambo mengi sana. Lakini pia vile vile ili jambo, ili swala huenda ni propaganda. Anaweza akaongea vile ndio. Naweza akaongea vile na naweza pia wakaposti vile vile. Na wakaposti wakasema hawana silaha na wenyewe pia.
Lakini kumbe
Tunafahamu watu ambao wamepungukiwa na silaha ni ukweli, watu ambao wana uhaba wa wanajeshi ni ukweli, watu ambao wana uhaba wa pesa ni ukweli. Kwa nini Ukraine Ukraine tu? Lazima story balance.
Ndio. Kwa hiyo wakaamua kuja na hiyo.
Hata kama ni kweli au sio, lazima story balance. Hiyo ni nature. Lazima story balance. Sasa ndio usikie mazuri tu, usikie tu mazuri ya Urusi, mazuri ya Urusi. Sasa pia sio habari kubwa, kwa sababu jeshini, vitani, kuishiwa, kufanyiwa figisu, kupungukiwa na silaha ni jambo la kawaida. Kawaida mno. Uingereza mwenyewe aliishiwa silaha vita vya kwanza. Vita vya pili na akasaidiwa. Kwa nini hasara? Mbona Ukraine ameishiwa?